Unajua mimi saa zingine naona wanaume ndio the problem kwa relationship.
Mimi na agree na wewe. Actually men are the problem. Tunakuwa na issues.
Juu hebu niambie kwa nini watu wamekaa tu vizuri na dem yake kwa kiti. Dem anapigiwa saa 6 ya usiku. Anaji-excuse kwenda kushika simu nje. Wewe una complain nini?
Wanaume, unajua sasa shida ni huyo mwanaume tu mmoja, huyo dem akishika simu hapo atasema, "Oh, ni respect unanipigia kelele nikiwatch TV." We are the problem.
Imagine sasa mimi hata nilikuwa najiuliza kama simu haifai kupigwa saa 6 basi si wangekuwa wanakata internet.
Eh. 11:59 ina Same situation, boys wangu juzi ananiambia ati ana complain manzi yake amekuja kupikiwa na cab na ni Audi.
Inafika tu hivi wanakata. Shida iko wapi? Where is the problem?
Kwani yeye anajua Uber zote za hii country?
Hiyo ni ufala.
Vitu zingine hazi make sense.
Kama kuna ingine sasa yenye sasa ilinikasirisha yenye ilifanya hadi nilikuwa nimejam. Dem amesema ameenda ushago kwao. Eh? Boy kupiga anasikia makelele. Anasikia single lady, single ladies kwa background. Anasema, "Oh, sijui, I don't believe uko ushago. Send me your live location."
Live location ya nini?
Dem akakataa. Sasa live ya
Yaani nyinyi wajinga wawili nyinyi ndio happy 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 wife happy life. Eh?
Sisi ndio live location make sense.
And live location ni kusema nini? We umenunua hata tiketi ya 6 September. We umenunua.
Nimenunua.
Na wewe mdema anafaa na nje mara moja na wewe.
Nilinunua jana.
Unatembea tembea na wewe ni wochi wake ama wewe ni bakora. Eh? Nunua tiketi ya 6 September, Slaps of Reality. Unasikia?
Sawa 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 sawa.
Sawa, nimesikia.
Hapa.
But sasa live location I make sense. Live.